Kama mtazihesabu neema zake Allah hazidhibitiki. Miongoni mwa neema kubwa ni kufikiwa na wageni wakubwa, kufikiwa na wanazuoni wa kidini na wa kidunia. Wanazuoni kukufikieni ni neema kubwa, yapasa kushukuriwa. Hivyo tuweke na tutege masikio yetu ili tuweze kupata yale ambayo wageni wetu wametuijia nayo. Lakini kabla tufahamu miongoni mwa wageni, na sisi lazima tutoe heshima kubwa kwa wageni hawa. Allah kupitia ulimi wa mtume wetu Muhammad anasema Mtume, idha atakum karimu qaumin faakrimuhu, pindipo anapokujieni muheshimiwa wa watu, mtukufu wa watu, kwa maana mwanazuoni au mtu mwenye jaha, mwenye heshima katika nchi, basi mpeni takrima yake. Haya ni maelekezo ya Bwana Mtume, wala tufanye ghuluu katika hili, yani hatuchupi mipaka, tunatoa haki stahiki. Hivyo wa kwanza kumtambulisha kwa nafasi yake ya kiimani ni shekhe wetu Isa Othman ambaye ni imamu wa Masjid Al-Maamur pale Bandari Salama, akiwa pia ni mjumbe wa kamati ya ulama Baraza Kuu la Waislamu Taifa. Tunaye hapa, naye ndiye atakayekuwa mzungumzaji wetu. Kwa mukhtasar atasema kidogo. Ni mtu mashuhur, ni mtu Allah kamkirimu baa min alilmi, sehemu kubwa ya ilmu. Tutastafidi kwa kalima yoyote atakayoitoa. Alhikma dhalatul mu'min ainama wajadaha akhadhaha. Hikma kwa maana ya ilmu ni kitu ambacho kimempotea mu'min, popote anapokipata basi akishike. Kwa hiyo leo kaeni mtego wa kushika, kuna vitu mtaokota na vitatusaidia katika maisha yetu. Yeye atasimama, lakini naomba nimsimamishe mzee wetu kwa ajili ya kusalimia, mzee wetu Omari Isa ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ambayo ndiyo wamekuja katika mwamvuli huo, inaitwa Boma Foundation. Mzee wetu ndio mwenyekiti na wamekuja hapa kwa ajili ya ndugu zao Waislamu wa Tabora ili waweze kushare nao maendeleo ya Uislamu. Liko jambo Allah akiwawezesha litafanyika hapa, na Allah alipe taufiki jambo hilo. Mzee wetu fale tafadhali mashkura, wasalimie waumini hapa kabla Sheikh hajasimama. Huyu ni mzee wetu, nafasi yake ni moja na itambulisha ya mwenyekiti, lakini mwanazuoni mkubwa katika upande wa sekula, ni mtu mkubwa, na Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri kwa ajili tustafidi Waislamu kwa elimu yake. Lakini nimkaribishe almaarufu la yuarraf, mtu aliyekuwa mashuhuri hata ukimfanya taarifi haina haja, lakini kwa namna yake na kwa sababu ya nafasi tuliyokuwa nayo lazima tumtambulishe. Ni mzee wetu, kaka yetu IGP mstaafu Saidi Mwema. Tafadhali mzee wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yuko hapa mjini na ni bahati katika msikiti wetu kupata ugeni mzito na mtu muhimu katika Uislamu kama huyu ambaye alikuwa na nafasi kubwa katika nchi hii. Lakini tunaye Dr. Hassan Mshinda ambaye ni mjumbe wa Boma Foundation, na muomba yuko wapi yule pale mzee wetu. Ndugu zangu, huyo ni mwanazuoni mkubwa, ni dokta, ni mwanazuoni mkubwa katika upande wa sekula na ana nafasi kubwa katika kuitumikia nchi hii, lakini pia Uislamu. Lakini pia tunaye Dr. Yaqub Kidula ambaye ni mjumbe pia wa Boma Foundation. Naam. Ndugu zangu, hao na wataja wote ni wanazuoni wakubwa, wanazuoni wakubwa. Naam, tunaye mama yetu ambaye yeye yuko upande wa kina mama, tutambua uwepo wake, Zuhura binti Muro ambaye ni mjumbe. Lakini tunaye kaka yetu Baraka Mvunji ambaye ni mjumbe.
Baraka Munisi, naam. Tafadhali Sheikh. Huyo naye ni mwanazuoni mkubwa, habari zake ni nzito. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwekee kwa ajili ya maslahi yetu sisi Waislamu. Tunaye kaka yetu ndugu Salum Awadhi ambaye ni mtaalam mkubwa katika mambo ya mabenki, mahesabu. Yeye angelikuwa iko nafasi angezungumza, lakini muda hauruhusu, na naomba simame asalimie kama yuko hapa karibu. Naam. Lakini tunaye wa mwisho Muhammad Nyange, ndio sawa, Nyenge, Muhammad Nyenge, kaka yetu huyu ambaye yeye ana asili ya hapa Tabora na ni mwenyeji pia kwa kiasi kifulani, na sisi ndio wazee wake, ndio ndugu zake, kaka zake. Yeye anapatikana eneo la Malolo, nyuma ya hospitali ya Malolo. Karibu Shekhe Muhammad, wakuone ndugu zako, usalimie. Ndugu zangu, wa mwisho ni ndugu yenu mnayemfahamu, na huenda ama ndivyo ilivyo, yeye ni mshikadau mkubwa katika ujio wa hii timu kubwa ya wataalam na viongozi wakubwa wa Uislamu kama ndugu yetu Sheikh Isa, si mwingine ni Azan Saidi Al-Jabri almaarufu Mufti, ambaye wanatabora mnajua harakati zake. Amefanya mashindano hapa mazito akayadhamini kwa gharama kubwa. Huyo ndiye bado ananyie wanatabora katika kuleta kheri mbalimbali. Ameshirikiana na Boma Foundation kwa ajili ya kunawirisha mji wetu upande wa Uislamu hapa Tabora. Tunamuomba Mufti Azan kama yupo naye asimame. Hiyo ndio timu kwa ujumla. Sasa tustawilishe muda ili mpate mawili matatu kutoka kwa Al-Allama Fadilatu Sheikh Isa bin Uthman, falyatafadhal mashkuran. Useme shekhe kalima ala ma anta alayhi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Awali ya yote kumshukuru Sheikh kutupa fursa hii kusali, kukutana na nyinyi, kuzungumza, na mazungumzo yangu hayatakuwa marefu sana. Nitawakumbusha tu kitu kwenye historia yetu, alafu tuende tutafakari, sababu ukisoma kwenye Qur'ani jambo la kufikiri limepewa nafasi kubwa sana, lakini kuna tofauti ya kufikiri na kuwaza. Kufikiri mwisho kunatoa suluhisho au njia. Kuwaza inakuwa unajiumiza kichwa tu, lakini hupati suluhisho. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yake alifariki yeye akiwa tumboni mwa mama yake. Nyote mnafahamu hili. Alipotimiza miaka 6 mama yake akafariki, akalelewa na babu yake miaka 2. Alipotimiza miaka 8 babu yake akafariki. Lakini maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigizo chema. Tunajifunza mambo mengi kwake. Angalia alipopelekwa kulelewa kwa babu yake wakati ana miaka 6 ile, akafariki babu yake, akapelekwa kulelewa kwa ami yake mzee Abi Talib. Alipofika pale alimkuta ami yake alikuwa ni mtu maskini, familia ilikuwa kubwa, ina watoto wengi. Alifanya nini? Akachunga mbuzi kwa watu wa Maka ili kusaidia kupeleka kipato nyumbani. Wakati huo ana miaka 8. Hili litufikirishe wewe, inawezekana una zaidi ya miaka 8 lakini bado unashika remote, unagombea chakula na wadogo zako na hufanyi chochote. Tujifunze hapa. Miaka 8 kaona familia ni kubwa, lazima afanye kitu asaidie nyumbani, akachunga mbuzi kwa watu wa Maka. Alipotimiza miaka 12 akafanya biashara, siku hizi tunaweza kuita biashara za kimataifa.
Anatoka pale anakwenda Sham na ami yake. Alipotimiza miaka 25 akawa tayari anafanya biashara kwenye mali ya Bi Khadija. Hili litufikirishe sisi wazazi, tuangalie watoto wetu tunawaandaaje, lakini pia liwafikirishe vijana, hapo ulipo unafanya nini? Saidna Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, imesikika yeye akisema maneno haya, anasema inni la akrahu an ara ahadakum yamshi sabahlala, anasema mimi nachukia sana kumuona mmoja wenu anazurura tu, la fi amali dunia wala fi amali akhira, hana anachofanya cha kumuingizia kwenye dunia na wala hana anachofanya cha kwenye akhera, kuonyesha kwamba hilo sio jambo zuri. Tujifunze, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 8 kachunga mbuzi kwa watu wa Maka kusaidia nyumbani. Miaka 12 kafanya biashara ya kutoka katika nchi yao kwenda kwenye nchi nyingine. Miaka 25 tayari anaaminika, anakubalika, anakabidhiwa biashara kubwa kufanya. Wewe kijana wa Kiislamu mpaka leo unafanya nini? Na unadhani hivyo ulivyo ndo sawa sawa? Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallahu fikum. Huwa afsahu minna maqala wa a'lam minna ilman. Allah mlipe kheri. Maneno mafupi yenye kuathiri. Naomba kama umetuathiri, kila mmoja akafikirie ili atoke hatua alionayo aende mbele, lakini pia fasaha yake ya mukhtasari al-kalam, mujazul kalam, hii ndio aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni neema. Mtume alisema innama utitu jawami'al kalim, nimepewa mimi kusema maneno machache. Ndugu zangu, baada ya haya pia uongozi wa Istiqama ambao uko hapa katika ngazi ya tawi kwa maana mkoa na ngazi ya msikiti wako hapa. Kwa sababu ya muda tutaomba kuwa ni maarufu, basi wao ndio wenyeji pia wa ndugu zetu hawa ambao wamekuja kwa ajili ya kheri hapa mjini. Mwisho kabisa, ili tuweze kuwapa nafasi viongozi wetu na wageni wetu kwenda kufanya majukumu mengine yaliyoko mbele, basi na utaratibu hapa kuchangia.